Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Tuangazie Chifu Mkwawa, shujaa aliyewaongoza Wahehe kupinga utawala wa kikoloni Afrika Mashariki. Fuvu la Chifu Mkwawa limewekwa ndani ya sanduku la kigae katika jumba la makumbusho la Mkwawa huko Kalenga, Tanzania ya Kati. Lakini kama taji awali lilitundikiwa katika nyumba ya afisa wa kikoloni huko Bagamoyo kabla ya kuondolewa na kupelekwa Ujerumani, mkoloni wa mji huo mwanzoni wa karne ya 20. Fuvu hilo lilitumika kuwatishia Wahehe ambao waliongozwa na shujaa huyo katika vita vya kupinga utawala wa kikoloni wa Ujerumani. Na ufanisi wake ulikuwa ni mkubwa katika miaka ya 1890 kiasi cha Ujerumani kutangaza zawadi kwa yeyote atakayeleta kichwa chake. Inaaminika kwamba alijitoa uhai mwenyewe mnamo mwaka 1898 badala ya kuingia izara ya kukamatwa wakati alipokuwa akijificha katika pango lililozungukwa na wanajeshi. Shujaa huyo aliyepinga utawala wa kikoloni linatajwa katika mkataba wa Treaty of Versailles kama inavyofahamika, iliyoziinisha muungano wa mataifa wa kueleza fidia inayostahili kulipa Ujerumani kwa kuanzisha mzozo. Ni waraka wenye maelfu ya maneno ulio na jumla ya vipengele 440. Waraka huo ulisainiwa takriban karne moja iliyopita na uliotoa mtazamo mpya wa Ulaya kufuatia vita vya kwanza vya dunia. Mamia ya wanadiplomasia kutoka kote duniani walikusanyika katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris. Mwanahistoria Jeremia Garisha amepata barua ambayo Biant alituma siku tatu baada ya kumalizika vita hivyo vikuu mnamo Novemba 1918 iliyoshinikizwa fuvu hilo lirudishwe Tanzania kutoka Ujerumani, akieleza kwamba ni jambo litakalowaridhisha jamii ya Wahehe na kutoa ushahidi wa kweli machoni mwao utawala wa Kijerumani umevunjwa kabisa. Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka 1855 na akaitwa Ndesalas, maana yake mtundu au mdadisi. Katika utu uzima aliitwa Mtwa, Mkwawa, Mkwavinyika, Mahinya, Mwiliomwiganga, Mkali, Kuvago, Kuvadala, Tage, Matenengo, Manyiwange, Senguwiwangula, Ngumganga. Maana yake mtawala mtekaji wa nyika, mkali kwa wanaume, mpole kwa wanawake, asiyetabirika, aliyeshindikanika, mbabe mwenye nguvu, udongo pekee ndio utakaomuweza. Alipewa jina hilo mnamo mwaka 1887 baada ya vita na kabila la Wangoni kutoka Songea. Wajerumani walifupisha jina hili na kumuita Mkwawa. Baadhi ya mataifa yalitaka Ujerumani irudishe baadhi ya kumbukumbu. Kwa hivyo, chini ya kifungu maagizo maalum yaliyogubikwa katika maagizo kutoka Ufaransa, Ubelgiji, kuna kifungu cha 246 kisemacho katika miezi 6 Ujerumani itarudisha kwa serikali ya ufalme wa Uingereza fuvu la Sultani wa Mkwawa lililoondoshwa kutoka himaya iliyoko chini ya utawala wa Ujerumani Afrika Mashariki na kupelekwa nchini Ujerumani. Hata hivyo, fuvu hilo halikurudishwa katika miezi 6, ilichukua miaka 35 kwa hilo kufanyika. Hapo awali Ujerumani ilikana kuwa ina fuvu la Chifu Mkwawa, lakini lilisalia kuwa kiashiria muhimu kwa Uingereza walichotaka kukitumia kama maslahi yake. Kwa hivyo, ilipogundulika kuwa fuvu hilo lipo Ujerumani katika miaka 1950, gavana wa Uingereza aliyekuwa Tanganyika Edward Twining alikuwa mwepesi kuchukua hatua. Twining alichukua fursa ya kupiga upatu ushujaa wa Mkwawa, kiongozi huyo ambaye mnamo mwaka 1891 aliongoza ushindi wa wanajeshi wake kutumia mikuki dhidi ya Wajerumani, ambapo alifanikiwa kuwaua wanajeshi 300 na kuchukua bunduki zao katika vita huko Lugalo.
Jamii ya Wahehe walikuwa wakishinikiza vita kaskazini na walifanikiwa kushinda udhibiti wa maeneo zaidi ya Afrika Mashariki katika nusu ya pili ya karne ya 19 wakati Ujerumani ikijaribu kudhibiti maeneo hayo. Lakini mnamo mwaka 1954 ni mwaka ambapo pia Julius Nyerere aliunda muungano wa Afrika wa Tanganyika ambapo ulifanikiwa kujinyakulia uhuru kutoka Uingereza mnamo mwaka 1961. Licha ya kwamba kwa wakati mmoja wa koloni walitarajia fuvu la shujaa Mkwawa litawasaidia, ilitumika kama kiashiria cha Tanzania iliyo huru na iliyojivunia, na mpaka leo lipo katika jumba la makumbusho huko Kalenga. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni historia fupi ya Chifu Mkwawa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.